Wenyewe wanasema afdalul fadhaili qira'atul Qur'ani nadhara, bora katika mambo mabora ni kuisoma Qur'ani kwa kuitizama. Ndio vizuri, kama kule tunavyofanya Kichangani, watu wengi wanakuwa na misahafu hapa, mnasikiliza, wengine wako katika app. Basi wale misahafu wakae mbele hivi, nikiwaona najua nina wenzangu. Taban, tunaanzia aya ya 51. Mwenyezi Mungu anasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Walau tara idh fazi'u fala fauta wa ukhidhu min makanin qarib wa qalu amanna bih wa anna lahumut tanawushu min makanin ba'id. Wa qad kafaru bihi min qablu wa yaqdhifuna bil ghaibi min makanin ba'id. Wa hila bainahum wa baina ma yashtahun wa hila bainahum wa baina ma yashtahuna kama fu'ila bi ashya'ihim min qabl innahum kanu fi shakkin murib. Aya hizi nne kuanzia aya ya 51 mpaka ya 54, wenyewe watu wa tafsiri wanakwambia zinaelezea kuwatishia makafiri kwa adhabu kali itakayowapata siku ya Kiyama kwa sababu ya kukataa kwao kuamini. Kitaalamu wanaita tahdidul kufaru bishadidil iqabi wa imanihim hina muayanatil adhabi. Wanaambiwa waamini, au siku zote watu tunaambiwa tuamini. Haya ni maelezo ya mwanzo, lakini mwanadamu anakuwa na kitu kinaitwa taswif, ile kesho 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 nitaswali, kesho nitafunga, kesho nitahiji, ili hali leo anao uwezo wa kuhiji, Mungu amempatia pesa. Kesho nitatoa zaka, wakati leo uwezo wa kutoa zaka anao, lakini ndio huo ubinadamu umempata. Na makafiri hivyo hivyo wanakuwa na shaka juu ya dini hii, wana kesho kesho, lakini itakavyokuwa siku ya Kiyama, baada ya kuona adhabu na hakika ya mambo yalivyo, wataamini kule. Imani hiyo Mungu ataikataa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kabla ya aya hizi nazitia nyama ili tukiteremka tuteremke tumalize. Anasema alhaakumut takathur hatta zurtumul maqabir kalla sawfa ta'lamuna thumma kalla sawfa ta'lamun kalla law ta'lamuna ilmal yaqin latarawunnal jahim Thumma latarawunnaha aynal yaqin thumma latusalunna yawma idhin 'anin na'im. Hiyo inaitwa sika, sauti hiyo unatumia hiyo katika aya za kutisha tisha, kwenye misiba hivi, kwenye nini, ndio unasoma sura zile zinazoelezea mambo ya kutisha, unatumia sauti hiyo. Wazee ndio watuambia usisomee rasti. Alhaakumut takathur hatta zurtumul maqabir. Watu watasema Allah, watashangilia, kumbe unatajwa moto. Kwa hiyo watie huzuni kwa Hijazi au kwa sika au kwa swaba. Umesikia Sheikh Abdallah? Hata ukiswalisha hapa usisome kwa rasti. Bismillahir Rahmanir Rahim, alhaakumut takathur. Umeona hiyo ina utamu utamu. Hatta zurtumul maqabir kalla sawfa ta'lamuna thumma. Watu wasema Allah, kumbe unatajwa moto. Lete aya hizi kwa Hijazi. Hijazi ile la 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 alhaakumut takathur hatta zurtumul maqabir. Umeona hiyo? Unaliona jeneza jeneza hivi. Msali Mtume Muhammad. Kwa hiyo ili tuzitie nyama aya hizi, tuisome hii sura. Mungu anasema alhaakumut takathuru hatta zurtumul maqabira, kumekushughulisheni wingi wa vitu mbalimbali mpaka mkaingia makaburini. Ndio hatta zurtumul maqabir. Wakati wote wewe unakaa unawaza kupata wingi katika kile ulichokuwa nacho, upate pesa nyingi, upate watoto wengi, upate majumba mengi, upate mifugo mingi, upate watoto wengi, upate nyota nyingi, upate uimamu wa misikiti mingi, misikiti yote ya Dar es Salaam unataka wewe ndio uwe imamu, upate wake wengi, yani upate vingi vingi tu. Mwenyezi Mungu anasema jambo hilo limekuchukueni hata zurtumul makabira, mpaka mkajikuta makaburini. Mmevipata hivyo vingi au mmevikosa, lakini mmepoteza muda mrefu katika kutafuta takathur. Mungu anasema kalla, sio hivyo, sio maisha hayo. Kalla saufa taalamun, punde kidogo mtajua maisha ya hakika ni yapi. Thumma kalla saufa taalamun, kisha punde kidogo mtajua maisha ya hakika ni yapi. Akasema kalla lau taalamuna, hakika sio hivyo, lau mngejua ilma yaqini, kujua kwa yakini. Kuna ilmu yaqini, ilmu yani kujua kwa yakini. Wenyewe wanakwambia wataalamu wanachuoni, mashaka zetu, Mungu awarehemu, kujua kuna namna hizi, namna ngapi? Tatu. Kuna ilmu yaqin, kisha kuna ainul yaqin, alafu kuna haqqul yaqin. Zihifadhi hizi katika Ramadhani ya 27 leo. Ilmu yaqin, kisha ainul yaqin, kisha haqqul yaqin. Kujua kwa yakini kitu unakijua kwa yakini kubwa, kisha unakiona kwa yakini, kisha hakika ya yakini. Three time. Kujua kwa yakini ni kupi? Ni ukuu ambako katika sisi sote hakuna asiyejua kwamba kifo kipo. Hivi kuna mtu hapa ajui kama kuna kifo? Eh? Laiti mwalimu anaingia darasani kisha eti anatupa mtihani, swali ni hilo, kifo kipo hakupo? Tutafeli. Kulluna alimun, sote tunajua kwamba kifo, huu ujuzi wetu wa kujua kama kifo kipo, na unaweza kumbishia mtu yoyote hata akitoka Maka akikwambia hakuna kifo, unaambia niondokee hapo, Watu wanakufa kila siku, mimi babangu kafa, mamangu kafa, mjomba wangu kafa, jirani yangu kafa, Magufuli kafa, Mzee Mwinyi, Nyerere, Karume, Maalim Seif, Lowassa. Sasa wewe unasema kifo hakuna, wako wapi? Si wote wamekufa. Hiyo inaitwa ilmul yaqini. Alafu ukitoka hapa unakwenda katika ainul yaqini. Ainul kama hivyo unawaona waliokufa. Ukienda mochwari sasa hivi unawakuta watu tele wamekufa, huyu hapo kafa, huyu hapo. Na majeneza tunaswalia kila siku, ile inaitwa nini? Ainul yaqini. Na daraja ya tatu ndio haqqul yaqini. Haqqul yaqini ni nini? Unakufa wewe sasa, siku ile ya umauti wako ndio inaitwa haqqul yaqini. Hebu turudieni, ziko ngapi? Tatu. Ya kwanza ilmul yaqin, ya pili ainul yaqin, ya tatu haqqul yaqin. Ilmul yaqin ni ujuzi tuliokuwa nao sote, tunajua kama kifo kipo. Ainul yaqin tumewaona waliokufa. Haqqul yaqin siku yetu ile ambayo watu wamejaa huko nje, aliokuwepo ndani Walidi Alhadi anafungwa vitambara, wanamtia pamba za umu, ile ndio inaitwa nini? Siku ngumu kabisa. Siku moja Abu Nuwas alikuwa ni mwanachuoni huyu jamaa, lakini ukisoma visa vyake utaona kama mtu alikuwa mtu wa vichekesho vichekesho jahili. La, mmoja katika wanachuoni ni Abu Nuwas. Aliwahi kuulizwa, hivi kwenda kuzika sunna ni kukaa mbele ya jeneza au nyuma au katikati? Hebu tuambie Abu Nuwasi, sunna ni kukaa wapi? Mbele, nyuma, katikati ya jeneza? Akaambia kokote ukikaa sawa sawa, jitahidi tu usiwe ndani ya jeneza. Ndio hakul yakini yenyewe. Umenielewa? Sallallahu alaihi. Asante. Sasa narudi kwenye darasa yetu ya huku. Ili tulipate, Mwenyezi Mungu anatuambia mtaulizwa, kalla lau taalamuna ilma al-yaqin, yani lau mngekuwa mnajua kujua kwa yaqini, msingejishughulisha na kutafuta wingi wa vitu mpaka mkafa, mngejishughulisha na kutafuta wingi wa nini? Thawabu na kheri nyingi na rehma za Allah. Mtu mwenye ilmu yaqini hajishughulishi, yani hapotezi muda wake katika kutafuta majumba tu, kutafuta wake tu, kutafuta magari tu, kutafuta makanzu. Anajitafuta na nini? Kutafuta thawabu, kwa sababu ndio chakula cha huko. Anaongozwa na watazawadu fa inna khaira zadi taqwa, chukueni zawadi ya kwenda nayo akhera, na bora zawadi ya huko nini? Taqwa. Kwa hiyo mtu mwenye ilmu yaqini, sasa wewe utajijua hapo unayo ilmu yaqini au huna. Ukiona hujishughulishi sana na kutafuta thawabu, ilmu yaqini huna wewe, una wasiwasi na kifo. Lakini kama unajua kwa yakini kifo kipo, utaonekana ukichangamka katika kutafuta yale yatakayosaidia baada ya kufa. Mwenyezi Mungu atujalie katika hayo. Siku moja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikaa na sahaba zake, mtu mmoja akapita na mbuzi. Maswahaba wote wakamtolea macho yule mbuzi, kila mmoja akawa anasema ndani ya nafsi yake, shabash, kipande cha mbuzi kile ukikipata kwa supu na Ramadhani hii, wenye uchu. Na wale wenye kwenda kuuza, sasa ya yule kama unaenda naye sokoni, hela ile. Umeelewa? Wengine wanaopenda kufuga, yule kana mpata mimi dume yule, zizi langu litakuwa la maana kweli. Waganga sasa wakamuona, rangi ile kafara moja zuri sana. Yaani kila mtu anamtia thamani yule mbuzi kutokana na yeye alivyo, lakini ndani ya nafsi yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaona wale, akawaambia, sikiliza hapo katika ilmu yaqini, akasema lau ta'lamul bahaimu Ma ta'lamuna ma akaltum min saminin lau ta'lamu albahaimu ma ta'lamuna ma akaltum min samin. Lau wanyama hawa akina mbuzi, kondoo, ng'ombe, swala, wadudu wote wanaoliwa, lau wangejua mnaoyajua nyinyi, ma akaltum min saminin, msingekula hata mmoja katika hao wanyama alionona, wote wangekonda, wangekuwa wanajua kwamba iko siku watakufa. Hakuna mnyama angenona na kunenepa. Masahaba wakamuuliza, madha na'lamu wa madha la ta'lamun, sisi tunajua nini na wale hawajui nini? Akamwambia, nyinyi mnajua kama kipo kifo, cha ajabu mnanenepa. Maanake hadithi hii ukimwona mtu ana kitumbo kifriji kizuri, yule ujue hajui kama kipo kifo. Anayejua, anayo ilmu yaqin, anajua kama kifo kipo, hana haja ya kwenda gym. Ile kila akikumbuka kifo anakonda, anapunguza kilo 6. Haina haja kwenda gym, kwa sababu kuna stress kubwa zaidi ya hiyo, kujua kwamba iko siku watu watakuzungukia na wimbo wao la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, upelekwe harusini hapo mwenye mkuu unanenepa nini? Ukifanya mchezo kuoga uoge hiyo. Lakini tunajisahaulisha, tunakipotezea kifo kama hakipo, manake hatuna ilmul yaqin. Mmeipata picha? Sasa turudi katika aya zetu za leo tumalize. Walau tara idh fazi'u, lau utawaona makafiri watakapofadhaika siku ya Kiyama, wakawa wanakimbizana kimbizana kwa kukiona kiyama na kuuona moto, fala fauta, na hali ya kuwa hakuna pa kukimbilia, na wakitaka kukimbia, wa ukhidhu min makanin qarib, wanakamatwa hapo hapo. Wa ukhidhu min makanin qarib, wanakamatwa hapo hapo. Yani siku ya Kiyama wale wote walioleta ubishi juu ya kuishi atakavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakiwemo makafiri, watakapokea na kiyama na moto na nini na nini, watafadhaika na watataka kukimbia. Mungu anasema fala fauta, hakuna pa kukimbilia. Na hata wakitaka kukimbia, wa ukhidhu min makanin qaribin, wanakamatwa hapo hapo. Yani upige hata hatua mbili, pap, unakwenda wapi? Tungoje hapo. Kimbia, kwani huku duniani unaweza kukimbia kimbia, lakini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuna. Wanakamatwa watu, eti unapiga chocho, unatokea Makuti, watu wanakutafuta wakuoni, unajificha kidogo, unatokea Kagera, uwezi. Wa ukhidhu min makanin qarib. Hebu turudie hiyo aya, wa ukhidhu min makanin qaribin, watakamatwa hapo hapo. Wa ukhidhu manake sasa huku walikuwa hawana ilmu yaqini, pale washaona ilmu yaqini. Waqalu, na hapo sasa watasema amanna bihi, tumemwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mungu anasema leo wa anna lahumu tanawush, wapi watapata imani leo? Wa anna lahumu tanawush, wapi watapata imani leo? Wasiamini huku waje kuamini akhera. Bwana, nitizameni vizuri sasa hii masala ya kesho kesho, hapa ndo sehemu yake. Leo kuna watu mpaka leo hawajaamini, lakini kuna wengine mpaka leo wameamini lakini hawaswali, wanangoja Ramadhani mpaka Ramadhani. Hii habari inawahusu. Habari hii inafanyaje? Inatakiwa uamini, na ukishaamini uifanyie kazi imani yako. Mtu bila ya imani atafeli, na aloamini ambayo hafanyi mambo mema pia anafeli. Laisa al-imanu bitamanni walakin shay'un waqara fil qalbi wa saddaqahu al-amal. Hakuna kuamini kwa kutamani tu, mimi muumini, mimi Muislamu sana, mimi kadha kadha kadha. Mbona uishi Kiislamu? Hakuna kuamini kwa kutamani. Imani ni kitu kinachokaa katika nafsi ya mtu, wasadakahu al-amalu, kisha matendo yake yakasadikisha anachokiamini. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao. Na kuamini ni huku huku duniani, sio akhera, au sio siku ya kufa. Kuna watu wengine wanangojea kuamini siku gani?
Ya kufa. Kifo ikiapa ndio ashhadu an la ilaha illa Allah. Leo sio. Au Mungu nirudishe basi usiniue, nishaona kumbe kifo kweli kipo, ili nikachakalike kuswali na kufunga. Mungu anakataa. Kuna dua Mungu hata ukiwa nani hataki kusikiza dua hiyo. Moja ni hiyo ya kumuomba Mungu akurudishe siku ya kufa. Sawa sawa. Haya, waqalu, na watasema baada ya kukiona kiyama na kuona yale yanayopatikana siku ya kiyama miongoni mwa neema na adhabu, na wao wakajikuta wataingia katika adhabu. Waqalu, watasema amanna bih, tumemwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu anasema wa anna lahumut tanawush, wapi wataipata imani leo? Leo sio siku ya kuamini. Kuamini duniani, huku kulipwa. Jamani, tumeelewana? Kuamini, kuswali, kufunga, kufanya mema, kuacha mabaya ni huku. Kule duniani, akhera ni kufanyaje? Ni kulipwa tu. Haya, wa anna lahum tanawush min makanin ba'id, wapi wataipata imani? Huku ni mbali, huku haipo imani, wameiacha kule karibu yao, huku ni mbali. Sawa eh? Wakad kafaru bihi, na ilhali walikuwa wamemkufuru Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakamwita mwendawazimu, wakamwita chizi, wakamuudhi na wakakataa. Min qablu, hapo zamani. Wayakdhifuna bilghaibi, na ikawa wanaitupa ghaibu, wakiambiwa habari za ghaibu hawana haja nazo. Ah, upuuzi mtupu, nani alikwenda akarudi? Ndio maneno wanaosema watu kila siku, tuswali tutalipwa, tuswali kuna pepo. Kaenda nani karudi katuhakikishia? Ndio hiyo, wayakdhifuna bilghaibi min makanin baid, ndio eh? Na ikawa wanaitupilia mbali habari ya ghaibu, habari ya kiyama. Basi siku hiyo watakuwaje? Wahila bainahum wa baina ma yashtahun, na patawekwa kizuizi kati yao na kati ya vile wanavyovitamani. Watatamani manake kuingia wapi? Peponi. Mungu ataweka kizuizi, inaitwaje ile beria? Unapekuliwa, hebu tuone, unataka kwenda peponi, tungoje kule, wewe wa peponi. Ndo wahila bainahum wa baina ma yashtahun, watawekewa uzio kati yao na kati wanaoitamani ile pepo. Kama fuila bi ashiyaihim min qablu, kama walivyofanyiwa wenzao kabla ya wao. Innahum kanu fi shakkin murib, kwa sababu hawa walikuwa katika shaka yenye kuwatia katika tuhuma, walikuwa katika shaka inawatia kwenye tuhuma, yani shaka, Mungu yupo hayupo, wakatuhumiwa, potuhumiwa wakasimama mahakamani wakachukua miaka. Sawa sawa. Shaka ni mbaya, shaka raibu, kuwa na kitu i'tiqadun jazim, i'tiqadun Mungu yupo, unakula huli, unaumwa au mzima, asubuhi au mchana, nafsi yako isiwe na kitu kinaitwa shaka wala dhana, iwe na yakini